Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Ruby pamoja na Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham. Kama nilivyowaambia siku ya jana alikuwa pale na mambo mengi aweza kuzungumza, na unaambiwa Juma Lokole alikuwa anamuuliza baadhi ya maswali, akamuuliza kwamba kuhusiana na mtoto, na kile anamwambia kwamba mtoto hamjui na wala hamuhudumii. Yaani mara mwisho kuhudumiwa yule mtoto wa Ruby pamoja na Kusa ni kipindi kile ambacho Kusa na Ruby walikuwa wanaishi pamoja, lakini baada ya kutengana Kusa hajawahi kuhudumia chochote kwa yule mtoto, na mtoto ameshakuwa mtu mkubwa sasa hivi. Na ukiangalia jinsi mwamba alivyo na damu kali, yule mtoto wa Ruby pamoja na mtoto wake ambaye kampata kwa Aunty Ezekiel ambaye ni Nono, wanafanana kwelikweli, wanafanana sana mtoto dada yake. Lakini ndio hivyo sasa, yule mama sasa hivi ambaye ni mzazi mwenzie na Kusa, Ruby, hataki maelezo kabisa, hataki kutaka kusikia mara matumizi ya mtoto. Na nakwambia yeye alikuwa mwanzoni alikuwa anamtafuta, anamhusisha alikuwa anamhusisha Kusa kwamba mtoto anahitaji kile hiki, anahitaji kile hiki ili aweze kuhudumia, lakini mwanaume akafeli kufanya hivyo, akashindwa kuhudumia. Sasa yeye akawa amenawa rasmi. Kwa hiyo maanake huenda pia mtoto ashaanza kutengenezewa au kupandikiziwa chuki kwamba babako alikutelekeza, alikuwa na wanawake tu wengine. Lakini unakuta mwanaume alikuwa anatamani kusaidia mtoto lakini hana kitu. Unajua zile. Halafu kibaya zaidi, unakuwa na mwanamke mwingine, halafu yule mwanamke ambaye upo naye na pia anahitaji mahitaji. Kwa hiyo hawezi kwenda kuchukua pesa, ukachukua pesa yako labda umepata 50,000, ndani kuna shida ya 300,000 au 200,000, halafu bado tena kuna mtoto anaomba pesa. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unakuwa unatamani okay, nikipata nitamsaidia tu yule mtoto wangu, nitamtumia hata 100,000 au 200,000 aweze kumnunulia hata vinguo, lakini mwisho wa siku unakuwa unafeli, mipango inakuwa haiendi kama ambavyo wewe umetarajia. Kwa hiyo sio kwamba wao wanaume wanapenda kutokusaidia watoto wao, wanatamani kufanya hivyo, lakini sasa wanakosa, wanapelea, yani mambo yao yanakuwa hayajaenda vile ambavyo yanatakiwa yawe. Lakini kwa mwanaume ambaye yeye hana familia, kwa mfano labda kijana amembebesha binti wa watu mimba, halafu anakuwa anaomba matumizi na wewe pia utimizi, hapo kiwa unakuwa unafanya makosa. Lakini kwa mfano mtu ambaye kama Kusa tayari ana familia nyingine, ana mahitaji mengine pia, afu unajikuta kipato chake ambacho kinakuwa kinaingia ni kidogo, unatamani upate pesa nyingi uweze kuigawanya huku na kule, lakini haiwezekani. Inabidi ufocus kwenye familia ambayo upo nayo. Lakini unatamani sana kumsaidia yule mwanamke au mtoto mwingine. Ila ndio hivyo mambo yanakuaga yanaenda ndivyo sivyo. Sasa kwenye comments bana hapa, Juma Lokole baada ya kuposti video akasema kwamba leo nilikoma mbona. Akasema kwamba jamani, asema uzuri kudeti na vibinti vyembamba unaweza kuvipanga moyoni hata sita. Wasema ila wadada wembamba mkiniona naomba mniue. Wasema Kusa we, nikikumbuka ile ngoma ulivyomtajaga pale ulikuwa unampenda kweli kweli, lakini nashangaa ilikuja ikabadilika mkawa maadui. Kweli wapenda nao zikitimia hugeuka maadui. Anaonekana anamtaka Kusa, sijui kwa nini wanawake wembamba hawajui kuachika. Wasema ila Ruby ninampenda bule, majibu yake yako safi. Asema makeup by me, ila nampenda sana Ruby, mimi nampenda sana udada. Yaani hata kama wanamcheka wanafanya nini wanamnanga, lakini bado namuona ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Yuko very very smart, kako vizuri, kako bie. Nasemaje huyu Ruby kikweli atakuja kupata shida. Yaani huyu mtoto wake akikua anakutana na mambo kama haya. Mama anatukana, mama anamdhalilisha baba. Sasa ndo nini jamani? Hiyo kwanza sio nzuri wala haipendezi kabisa. Wasi kwamba kwa mara kwa mara wanawake ambao tuna date nao tunajitakia wenyewe. Inabidi sometimes tuangalie watu wa kuishi nao na kuzaa nao. Sasa mwisho wa siku ni kuja kuonekana baba asiyekuwa na maana, kumbe maskini wa Mungu ni mwanamke tu ndo alisababisha wewe ukamua kuwa hivyo na kutaka kabisa makuu ukaamua kuondoka zake. Wasa kwamba kwani Ruby anajikutaga nani sana? Mbona kanaongea kwa kujikuta sana, kanajiona ni special. Kwani kana uzuri gani mpaka kanatuona sisi kanatujibu sisi kanavyojisikia. Lakini kamemjibu Juma Lokole jamani, sio wewe jamani, Juma Lokole. Wanasema kwamba jamani, yeye yupo sahihi kwa hili, alimpa nafasi hakuitumia, hapo hamna lawama kwa lolote. Wanasema kwamba manake mwanaume alishindwa kuhudumia kwa kipindi kile, sasa hivi Hata akija, hata ningekuwa ni mimi nisingekubali. Wasi kwamba ulimloga dada wa watu Kusa akakupenda, lakini dawa zilipokwisha akaondoka zake. Ruby ni kiboko kabisa, mimi nampendaga tu huyu dada. Wasi kwamba aliyempaka makeup jamani, Ruby akamatwe mara moja. Wasi kwamba acheni basi kuaibishana wazazi mtandaoni, ila tunaomba tusikie Aunty Ezekiel, vipi baba Kuki anatoa matumizi au ndo akachukua nafasi ya Alia wa I Am Ruby Africa? Huzuni kwa kweli. Wasi kwamba someni taratibu comment, mnaniziba haya njoni jamani. Wasi kwamba wadada wembamba wamejawa chuki, roho mbaya, umbea, gubu na kila kitu. Ruby na akachangamka siku hizi, sijui analishwa nini jamani. Haijalishi kaumizwa kiasi gani, ana umri gani, ila kila mtu ana mtu wake ambaye ni sahihi. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, watu wembamba kwa midomo huwa wako vizuri sana, wako vizuri mno. Kwa kwamba hapo kwenye kuepukalo na likayo la heri. Kwa kwamba hapo hujamkomoa wewe, ndo unamtesa mtoto wako Ruby, kumbuka hicho pia. Kwa kwamba umbea tu, kwani lazima baba wa mtoto ahudumie? Wewe si ni mzazi pia, hudumia kwa sababu ni mtoto wako pia. Sasa bibenteni ndo hivyo wanavyoishigi maisha yao, kazi yao ni kula bata tu. Asema kwamba majibu matamu kweli kweli. Mwage basi mnaangalia mapua yenu kabla ya kuweka vipini. Wasema kwamba wadada wembamba wasikie tu jamani. Mimi sitorudia kudate na mwanamke mwembamba hata siku moja. Wasema yani kuwa mwanamke ni kazi sana tena sana. Yani huyu Ruby anaweza akawa yuko sahihi sana, lakini hata sisi wanawake wenzake tusione kuwa yupo sahihi, cause mwanamke unatakiwa ujue mipaka yako kama mwanamke. Mwanamke huwezi kuwa mwanaume tena, hatufanyeje? Akijua hilo hata utaepuka na vitu vingi sana. Mimi nampenda sana Ruby, lakini sasa naye pia ana matatizo yake huyu dada, sio bure, lazima tuongee ukweli.